Nasema hivi, P Diddy asizungumziwe tena. Story ya P Diddy ife. Tukaendelea kuzungumzia story ya P Diddy ni kwamba ushoga utaonekana una nguvu Tanzania. Tufute story ya P Diddy. Kuanzia leo nasema hivi, nikiwa na msanii wangu huyu Rosha TZ, Rosha ni TZ, tuache kuzungumzia ushoga. P Diddy kuanzia leo hatumzungumzii tena P Diddy. Waandishi wa habari na watu wote waache kumzungumzia P Diddy ili tupinge ushoga kweli kweli kweli. Mimi ndio Dr. Manguruwe nasema tusimzungumzie P Diddy, tutakuwa tuna promote ushoga, story ife.
Watanzania mjue kwamba mnapokuwa mnazungumzia swala la P Diddy, maanake ni kwamba mnapromoti yale masuala ya mabaya ambayo alikuwa anafanya P Diddy kwa mujibu wa tuhuma ambazo wanatuhumiwa nazo. Sasa siku ya leo, licha kwamba ilikuwa ni siku ya kumtambulisha msanii wangu kijana kutoka Tanzania, msanii Loshna TZ au Roshani TZ au kwa jina ambalo nimembatiza mimi Dr. Manguruwe kwa jina la Fogo. Nimeona niwaambie Watanzania waache kuzungumzia swala la P Diddy kwa sababu kuzungumzia kutafanya watu wachukulie kwamba ili utoke kimaisha unatakiwa ufanye tabia ambazo P Diddy anatuhumiwa nazo. Lakini tu kidogo tu niseme kwamba mimi sina imani kwamba rafiki yangu wa siku nyingi Diamond Platnumz anaweza kawa ameshiriki kwa ubaya wowote kufanya urafiki mbaya na P Diddy, kwa sababu Diamond Platnumz ni mtu ambaye anazaa vitoto kila kona. Diamond Platnumz ni kijana, ni rafiki yangu ambao anazaa vitoto kila mkoa na kila nchi kama mimi Dr. Manguruwe. Kwa hiyo mi naona tumwache Burna Boy, lakini Diamond Platnumz mimi sitaki kumhusisha, na niseme tu kwamba haweza kawa amehusika kwa mabaya au maovu yoyote. Lakini pia Diamond Platnumz ni mtoto wa Mungu ambaye anapenda sana kusaidia jamii, lakini pia ni mtu ambaye anapenda sana vijana kuwaendeleza. Kiuhalisia ni kwamba Watanzania tukiacha kuzungumzia swala la P Diddy, then tutakuwa tumepinga ushoga. Tukiendelea kuzungumzia swala la P Diddy, maana tutakuwa tunachochea ushoga, kwa maana mbinu ambazo zinatumika ili kuendeleza ushoga ni pamoja na kutengeneza propaganda za kuonekana kwamba ili utoboe unatakiwa ufanye ushoga. Mimi Dr. Manguruwe ni kijana ambaye nimejitafuta, nimejipata na nimejipata sana, lakini kwa njia ya kufuga nguruwe kwenye banda hili. Kijana wangu hapa msanii mwimbaji ambaye ameimba wimbo mzuri sana ambaye naomba nimsikize kidogo wimbo wako ule uimba.
Kama riziki anagawa Mungu, tena kwa mafungu. Umeniacha kwa machungu, nina donda sugu, nimejikondea najililia. Kweli mapenzi mwanarubani.
Msanii wangu kutoka Dr. Manguruwe Record, lebo yangu ambayo iko hapa kwenye shamba la ufugaji wa nguruwe hapa Zamahelo Dodoma. Ni msanii ambaye anaenda kumfunika Diamond Platnumz ndani ya siku 180. Uwezo nao na uwezo wa kupromoti niko nao.